Hello, habari zenu, karibuni sana katika darasa la leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Kama ndio leo unaanza kunitembelea hapa, hakikisha unabonyeza alama ya maneno mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, lakini pia una like, una comment na pia una share kwa wengine ambao unatamani wajifunze madarasa yangu ambayo nimekuwa nikiyaweka hapa kila siku ama kila wakati. Sasa leo nataka nitegue ule msemo wa watu ambao huwa wanautumia sana kwamba mtu mwenye pesa hupata pesa ama mtu mwenye pesa huvuta pesa. Nataka nikuelekeze wewe jinsi gani unaweza kutumia pesa ulionayo kuvuta pesa nyingine. Kitu ambacho unatakiwa kuzingatia, inatakiwa kwanza kabisa uwe na imani. Yaani kile ambacho nakwenda kukufundisha hakikisha uwe na imani. Na pia ninachokwenda kukufundisha kisipingane na imani ambayo wewe unaifuata. Kama unaona kuna imani fulani unaifuata inapingana na haya ambayo unafundisha, basi inatakiwa uache mapema sana, kwa sababu hakuna kitu kitafanikiwa kama tayari ndani yako ulisha vuta vitu vyako unavyovijua. Namaanisha kwamba labda ulishaambiwa kwamba njia zozote unazoelekezwa nje na imani yako ni dhambi kwako, na ukaamini na ukaweka katika akili yako kabisa kwamba kitu fulani nikikifanya nje ya imani yangu ni dhambi. Basi amini kabisa kweli itafanya hivyo, kwa sababu tayari umeshatengeneza katika ulimwengu wa roho. Kumbuka kila ambacho unakipata katika maisha yako ni matokeo ya kile ambacho unakifikiria kwenye akili yako. Mtu asije akakudanganya kitu. Unataka kula ugali, lazima utafuata process za ugali, utaanza kufikiria kuhusu ugali, utatafuta vitu ambavyo vitakufanya wewe upate ugali, ama uende mahali ambapo panapatikana ugali. Kwa hiyo mwisho wa siku utapata ugali, utakachopanda ndicho ambacho utavuna. Kwa hiyo kabla hujaanza kufuata ambacho nakufundisha, zingatia hilo, ni muhimu sana. Tofauti na hapo hautoweza kufanikiwa kwa kitu chochote kile. Usitegemee kufanikiwa kitu chochote kile endapo hutokuwa na imani na kile ambacho nakufundisha. Kumbuka pia hapa tunajifunza vitu mbalimbali, tunajifunza masuala mbalimbali ya ushauri kuhusu maisha, tunajifunza masuala ya mapishi, tunajifunza masuala ya urembo, tunajifunza masuala ya mapenzi, tunajifunza vitu mbalimbali ambavyo tunaona kwamba tukiambiana basi tunaweza kusaidiana. Kwa wewe ambaye ni mgeni unanitembelea hapa kwa siku ya leo na ni mara yako ya kwanza kabisa kunitembelea hapa siku ya leo, basi nikualike sana, nikukaribishe sana. Hapa ni sehemu salama kabisa, na hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share. Kengele itakuja pia mbele ya hilo neno subscribe. Hiyo kengele itakufanya upate vipindi vyangu kwa wakati kabisa. Kwa wale ambao mmekuwa mkisubiria sana kwa hamu kuhusiana na lile neno la pesa, mwenye pesa anavuta pesa, asiyekuwa na pesa basi inawezekana hata kile alichokuwa nacho basi kikaweza kabisa kuondoka katika maisha yake. Kwenye upande wa pesa, ninataka ufanye hili zoezi kwa imani na kwa uaminifu kama vile ambavyo nakufundisha. Hakikisha unapata noti ya shilingi 10,000, yani ama tuseme kwa wale watu ambao wako nchi zingine tofauti na Tanzania, hakikisha unapata pesa kubwa ya nchi yako. Yani hakikisha unapata pesa kubwa ya nchi yako. Wewe unapoishi tafuta pesa kubwa, lakini kama kuna pesa yote ambayo unaijua ni kubwa ambayo inatawala katika ulimwengu, pia unaweza ukaitumia, itakuwa ni vizuri kabisa kwa sababu inatawala katika mataifa yote. Baada ya kupata hiyo pesa sasa, nataka nikufundishe jinsi ya kuweza kuvuta hiyo pesa katika ulimwengu wa kiroho na kuja katika ulimwengu halisia. Hii ndo pesa yetu ambayo tunaiona. Sasa kwa sasa hivi tuna shilingi tu 10,000 hii hapa ambayo tunaiona kwa wale wa Tanzania. Ni hii tu ambayo tuko nayo, lakini tunakwenda kufanya shughuli zetu. Na kumbuka hili, pesa haziwezi kuja kwa tu kwenye maisha yako bila mikono yako kujishughulisha, bila mikono yako kucheza cheza. Tofauti na hapo, wewe utakuwa ni mwizi, ina maana utakuwa unapata pesa ambazo sio halali. Kwa hiyo pesa yoyote halali ni pesa ambayo itaweza kukufanya wewe kulinda mali zako ama kulinda vile vitu ambavyo umekusudia kuvipata katika maisha yako visiweze kuteketea, visiweze kuondoka, kwa sababu itakuwa sio pesa ya masononeko, itakuwa sio pesa ya Mishi itakuwa ni pesa ambayo ni halali. Kwa hiyo jitahidi kupata pesa kupitia nguvu ulio nayo, yani kwa kutumia akili yako ambayo ni sahihi na pia kutumia mwili wako, yani mikono yako kifupi iwe inacheza cheza. Wale ambao wanatamani tu pesa zije zijae, huo ni wizi. Kuna uwizi wa kawaida, mtu anaenda kukaba anabeba pesa za mtu. Kuna uwizi ule mtu unakaa unatuma viumbe wanakwenda kuchukua, hiyo ndo tuma ulete. Kwenye ulimwengu wa kiroho usitegemee utadumu na hizo pesa. Kwa hiyo pesa halali ni zile ambazo unazipata wewe, unaweza ukatoa kitu mtu akakupatia pesa, unaweza ukampa mtu hata ushauri akakupatia pesa. Hivyo ni halali kwa sababu maisha yetu yanaendeshwa na pesa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda kwenye haya maisha kwa sasa hivi, tofauti na zamani. Zamani kulikuwa kuna haya masuala ya kuexchange, yani mtu unanipa chakula, labda unanipa mchele, mimi nakupa kitu fulani, labda kama ninatoa, labda kama ni dawa fulani nakupa. Ama unaweza ukaja ukaniletea hata mnyama yoyote, mimi ilikuwa zamani hivyo, labda mimi na shida na nguo, hivyo tuna exchange, nakupa mchele unanipa nguo. Lakini kwa sasa hivi hayo mambo yalishaisha kulingana na utandawazi, yamebaki baadhi ya sehemu za mbali huko katika vijiji. Kwa hiyo lazima tu exchange kwa pesa, hiyo ni lazima. Kwa yule mtu ambaye hata anakwenda sehemu anasema, oh, mimi mpaka nipone. Na vipi kuhusu huyo mtu, labda anaendeshaje mahitaji yake, ama hilo bando ambalo anatumia hata kukuwekea video uangalie anatumia nini. Ndio maana hata unaweza ukaja kutaka kitu shida fulani, labda unahitaji ushauri, labda nikakuchaji, sio mimi tu, mtu yoyote tu, unataka labda ushauri wa biashara ama unataka ushauri wa masuala ya kiroho, akakuchaji labda na itatakiwa utoe shilingi 5,000 ama itatakiwa utoe 10,000. Ni sawa, ni haki yake, kwa sababu kwanza anatumia muda kwako, lakini kitu kingine anakuwa anatumia bando pia ili kukufikishia wewe ujumbe na unanufaika. Kwa hiyo narudi kwenye pointi, hakikisha pesa zako unazipata kwa kuchezesha mikono yako, lakini kwa uzuri. Ingawa njia mbaya zitakupa pesa, kwa njia nzuri zitakupa pesa, wewe utachagua. Ukipata kwa njia nzuri utaishi kwa furaha na amani, ukipata kwa njia mbaya utaishi kwa masononeko daima na milele. Utakaa tu unakuwa unasononeka, oh, mimi ile nilimdhulumu mtu, niliiba, nilifanya nini, hautakuwa na amani. Kwa hiyo wewe uchaguzi unao, kwa sababu tayari ulishapewa uhuru wa kuchagua kitu chochote kile katika maisha yako. Yaani wewe katika huu ulimwengu uko huru, uishi kwa uzuri, uishi kwa ubaya, lakini matokeo yake ndo hayo. Basi baada ya kujua njia sahihi ya wewe kuweza kupata hela, kama ni biashara, kama ni kwa kwenda sijui kubomoa, sijui kama ni kwa kwenda kufanya nini, kwa kwenda chochote kile unachokifanya kitakupa majibu. Chochote kile unachokwenda kukifanya, unaenda kubeti, unaenda kufanya nini, chochote kile utakachokifanya kitakuvutia pesa. Ila wewe ndo utajua ni pesa halali ama si pesa halali kwako, ni pesa ambayo unaifurahia ama ni pesa ambayo una majuto nayo. Nimeshakwenda kuelekeza hii pesa ulionayo unapokwenda katika hiyo shughuli yako, hata katika tu shughuli zote, kama unafanya kama ni online marketing, pia unaweza ukaitumia hii pesa. Zungumza nayo ukiamka asubuhi, oga vizuri, ukishaoga vizuri, kaa tulia, tafuta kama ni udi, unaweza kutumia ubani sandalwood, ni ubani mzuri sana pia unaweza ukautumia, ukawasha hapo, ukachoma na ukaanza kufukiza hii pesa yako umeishika mkononi, ule moshi unatoka, unafukiza. Ama hata kama una ubani unaweza ukatumia tu njia ya kawaida, sio lazima ufukize, unaweza tu hata ukaishika ukainenea hivi ambavyo nakwambia. Hakikisha unakuwa na shauku, hakikisha unakuwa na hisia ndani yako, yani unakuwa kweli unaona unachokifanya kinatokea. Usifanye kwa kujaribu. Nimeeleza kwa undani sana ili uweze kufanikisha hili jambo. Usifanye kwa kusema kwamba okay, nilielekezwa hiki, ngoja nijaribu. Fanya kweli kwa ile shauku, una uhitaji kweli na pesa kwenye maisha yako. Kuna ile tu ile mtu anakuambia mimi nipate pesa, lakini kuna yule mtu kweli ana shauku ya kumiliki pesa. Kwa hiyo kama una shauku ya kumiliki pesa, ongea na hii pesa. Hii pesa unavyoiona ni karatasi. Kila kitu unachokiona katika maisha yako ndani yake kinakuwa na nguvu. Kwa hiyo hii ni pesa karatasi, lakini ni roho. Ndio maana inakuwa na uwezo wa kuvutwa ndani yake. Kwa hiyo ukizubaa, pesa zinaweza zikaja kwako na zikavutwa. Ongea nayo hii pesa, iambie vile unavyotaka. Wewe pesa, uko na mimi hapa. Wewe ni rafiki yangu, nakupenda sana. Mimi nastahili kupata pesa nyingi sana. Nastahili kupata pesa nyingi sana kupitia shughuli zangu ambazo ninafanya. Kwa hiyo naomba we pesa uniletee wenzako wengi sana. Niletee wenzako wengi sana kutoka pande zote za mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Naomba uniletee wateja wapya na wale walionisahau wanikumbuke. Kwa hiyo ongea unavyotaka ukiwa umeishika pesa yako kwa kuikumbatia na mikono yako yote miwili. Huku unakuwa unaona kabisa mtetemo ndani yako kwamba hiyo pesa inakuja, yani hizo pesa zinakuja zinamiminika. Katika ona ambavyo unapata pesa zako. Kama utakuwa na hizo pesa nyingi, hata kama sio hii moja tu, unakuwa nazo zingine. Kama wewe mtu ambaye unamiliki pesa nyingi kiasi, unaweza ukakaa na ukawa unazihesabu kabisa, huku unaendelea kunenea vile ambavyo unataka. Kwa wewe ambaye unayo hii moja, utaishika na kuzungumza nayo, kuzungumza Nayo yani kuzungumza na hii pesa unavyotaka wewe. Ukishamaliza kufanya kitu kama hicho, hakikisha hii pesa unakwenda kuitunza sehemu tu ambayo itakuwa ni safi. Kama katikati ya kitabu utakwenda kutunza. Kama ni katikati ya pochi, unaweza kutumia pochi ya kijani ambayo ni mpya, ni safi, unaweza ukatunza. Kwa hiyo ukatunza, ukaenda na shughuli zako wewe mwenyewe za kila siku. Utakuja kucomment na kuniambia kwamba ulichosema ni kweli. Hii pesa inasikia. Pesa hii unayoiona hapa ina masikio. Iambie kwamba nataka wenzako wengi waje kwangu. Iambie kila kitu kwamba wewe ni rafiki yangu. Mimi nikiwaga na wewe najisikiaga furaha, najisikia vibe, yani najisikiaga raha tu nikiwaga na wewe. Kwa hiyo naomba uwaite wenzako wengi, mje kwa wingi wengi. Kwa hiyo hivyo ongea pia, kuwa na heshima na adabu na pesa unapoipata itumie kwa heshima na adabu. Sio kwa sababu inakuja kwa wingi sasa ndo uanze kuitumia ambavyo wewe unataka. Sasa uanze kutumia mapawa, una sijui wafanyie unyanyasa watu, unapoipata pia iheshimu, kwa sababu nimekwambia ina masikio. Kama inaona sehemu inaishi kwa mateso, haieleweki, inaweza pia ikapotea. Unapoitoa iambie, mimi nakutoa, nakwenda wewe pesa, nakwenda kununua nyanya. Lakini si unajua mimi na wewe tulivyo marafiki. Naomba ukienda huko waite wenzako wengi, mje kwa wingi, mimi ni rafiki yenu, nawapenda, itakuja. Kwa hiyo wewe utakuwa ni tofauti na yule mtu ambaye anatumiaga tu, akipata anatumia afa anajikunja, anaanza kulalamika, oh, pesa ngumu, mimi sipati pesa. Si ya, inajua huyu naye ana masononeko sana, ana malalamiko sana, hatuwezi kukaa kwake. Kwa hiyo fanya hili zoezi ambalo nimelifanya, fanya kwa hisia na kwa shauku kubwa, utaona mafanikio makubwa. Kitu kingine cha kukushauri, unaweza kuwa unafanya hivi pia ukawa unajitahidi na kujioshaosha kwa kutumia zile dawa za kuondosha ondosha nuksi, vijito, mikosi hivyo. Pia unapofanya vitu kama hivi, jitahidi na matendo yako pia yawe mazuri, kama unafanya kwa uzuri. Lakini kama wewe ni mtu wa matendo mabaya, basi endelea na wewe matendo yako mabaya. Haimaanishi itakuja, itakuja kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kidunia. Havina shida yoyote. Hivi ni vitu vya kidunia. Kwa hiyo wewe ndio unayeamua uvimiliki vipi. Ni wewe mwenyewe. Maamuzi yako ni wewe mwenyewe. Yako mikononi mwako. Kwa hiyo nimezungumza mambo mengi sana, lakini ndani ya hayo mambo niliyozungumza, kama utakuwa umeyashika katika akili yako na umeyafuata, basi hautoweza kuhangaika tena katika maisha yako kuhusiana na pesa. Inasikia. Hii ina macho, ina masikio, ina kila kitu inasikia. Kwa hiyo ukitaka kila kitu, ukitaka kikufanyiwe vile unavyotaka, kisifie. Wewe mwenyewe si unapenda sifa eh? Ehe, kama unapenda sifa, mtu akikusifia unajisikia raha, basi na yenyewe isifie. Jua ni rafiki yangu pesa, nakupenda sana. Unajua ninavyokuaga na furaha nikiwaga na wewe. Na ni kweli, sio uongo. Ukipata pesa unajihisi yani vibration ile ya mwili wako inapanda. Wow, nimepata pesa. Yeah, iambie. Unajua yani jinsi ambavyo unajisikiaga la nikikupata. Yani nakupenda sana. Yani ukijenga kwangu nafurahi sana. Yani najisikia vizuri sana. Pandisha vibration. Njoo kwangu kwa wingi. Na unajua itakuja kwa sababu pesa pia inatawaliwa na viumbe wa pesa. Kwa hiyo wanasikia huyu mtu ni kweli anatufahamu, anajua uwepo wetu, sisi tupo hapa. Kwa hiyo hivi, kwa mwisho wa siku zitakuwa zinakuja kwako, zitakuwa zinakuja kwako. Yaani utakuwa sio yule mtu wa kusema kwamba unakamatwa kabisa na shida. Yaani utashangaa wakati mwingine unakaa unawaza, leo kabisa nimekosa hela ya kula, sijui nitafanya. Lazima zije. Zinakuja kwa sababu unazijua. Ni tofauti kabisa na mtu ambaye hazijui. Hakuna mtu atakwambia hizi siri, lakini wengine tumejaliwa tu tunazungumza mambo kama haya. Kwa hiyo kama utakuwa na swali utaweza kuuliza.